Dr. John Magufuli akizidi kuuteka umma wa wananchi wa mkoa wa Mwanza katika kila sehemu anayopita. Wakulima wa zao la pamba kanda ya Ziwa wameahidiwa kunufaika na zao hilo baada ya Dr. Magufuli kuweka bayana kuwa ameliwekea mkakati maalum wa kulikwamua zao hilo na biashara. Kwa sasa zao la pamba limeshuka chini kutokana na viwanda vya nguo na mazao mengine kufungwa kwa kukosa malighafi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Abdallah Tilata.
Mikutano yote ya kampeni ya Dr. John Pombe Magufuli tangu ameingia mkoa wa Mwanza ni vuta ni kuvute kwa kusheheni halaiki ya watu na kujikuta akihutubia mikutano lukuki kinyume na aliyopangiwa ili kukidhi haja ya wananchi kumshuhudia mgombea huyo. Kufika katika maeneo mbalimbali kusaka ridhaa ya kuingia Ikulu, kuna kazi imefanyika.
Hapa tulipo tupo kwenye wilaya ya 154. Tuko kwenye mkoa 31 Tanzania. Mgombea urais amesafiri katika mikoa yote kwa kutumia barabara, na mpaka leo tunazo kilomita tulizotembea kwa barabara 42,800. Mgombea wetu hatiliwi mashaka, yuko fit.
Siasa za kanda ya Ziwa ni zao la pamba. Mbinu mpya za kulikwamua zao hilo zinahitajika, na hii ni ahadi thabiti ya Dr. John Pombe Magufuli atakapoingia Ikulu.
Bei ya pamba, nataka kilimo cha pamba tukiinue. Tukishakiinua kilimo cha pamba kiwe na bei nzuri, tuwe na viwanda jineri, lakini tuwe na viwanda vya nguo. Ukishakuwa na viwanda vya nguo pamoja na viwanda vya nyuzi, utalima pamba yako, utaipeleka kwenye jineri. Ikishatoka kwenye jineri, badala ya kuuza marobota Ulaya, utauza yale marobota kwenye kiwanda cha nguo. Kiwanda cha nguo kitatengeneza nguo, zile nguo ndio utauza Ulaya. Ukishafanya kitu hicho, bei ya pamba itapanda. Ikishapanda, mkulima anayelima pamba atapata bei nzuri, watu watapata ajira kwenye jineri, watu watapata ajira kwenye kiwanda cha nguo, watu watapata ajira kwenye kiwanda cha nyuzi. Ndio maana nimekuwa nikizungumza Tanzania ya Magufuli ya awamu ya tano ni ya viwanda.
Yote haya yatawezekana iwapo waliojiandikisha watajihimu asubuhi na mapema kukipigia kura Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunataka tushinde kwa kishindo. Maeneo yote niliyozunguka, iwe Arusha, iwe Monduli, iwe Pemba, iwe Zanzibar, iwe Dar es Salaam, iwe Kagera, iwe Katavi, iwe Dodoma, nimezunguka karibu mikoa yote, wameshasema ni Magufuli ndio rais wa awamu ya tano. Sanduku la Magu nitaliangalia. Nataka sanduku la Magu ikiwezekana 99% apewe Magufuli.
Mikutano ya wilaya za Magu, Kwimba na Misungwi kunamfanya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli kukata mbuga kwa barabara kwa zaidi ya kilomita 42,800, hali ambayo inakifanya chama hiki kujiweka karibu na kufanya vizuri katika uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka huu. Abdallah Tilata, Star TV, Misungwi, Mwanza.